Uhuru Kenyatta baba yake ni Moi, his political father. Na Moi kwa wisdom yake yote, 2002 wazee walienda kutoka Mogotio wakaenda kuona Moi, wakamuuliza Moi, ni kwa nini umeamua Uhuru Kenyatta? Moi akamwambia, mlikuwa mnataka niamue nani? Wazee wakamwambia, si mzee, si kuna hata hii Mudavadi, na hii Mudavadi ni kijana rafiki yako na ni vice president, ungepee. Moi akaambia wazee kutoka Mogotio ambaye ni marafiki yangu, akawaambia kijana Mudavadi ni mwoga ya mwisho, nchi haiwezi ongozwa na mwoga. Ikifanywa maandamano hapa Nairobi, atapanda ndege, unafikiri anaenda kwake Sabatia, kumbe anakimbia anashuka Entebbe Uganda. Ni mwoga ya mwisho, haiwezi ongozwa na. Sasa akamwambia sasa mzee na Kalonzo, si kuna Kalonzo mzee, hii mtu hapa wakili umempatia kazi, simpatie akuwe kiongozi wa taifa kuliko hii Uhuru, tutakwama. Moi akamwambia nchi haiwezi ongozwa na mtu inaitwa ile mtu ya kujipapasa papasa na kujiangalia kwa kioo. Ingekuwa leo tungeita snake. Moi akasema ile mtu ya kukaa kwa kujipondoa pondoa kwa kioo na kujiangalia kwa kioo 5 hours haiwezi ongoza taifa ya mtu. Sasa akamwambia sasa mzee na Raila, si hata hii kijana Jaramogi amekuja amedefect KANU, sumpatie. Moi akasema nchi haiwezi ongozwa na mtu mwenye anaweza uza watu kwa barabara. Mnaenda na kijana Jaramogi hivi, unakuta amekukendukia na nyuma, ametokea nyuma, amekuuza. Sasa akamwambia Nyayo salala. Na hii Saitoti umekuwa ukifanya kazi na yeye mzee, sumpatie. Moi akamwambia Saitoti ni kama popo. The late, may God rest in his soul in eternal peace. Ni kama popo. Si ndege, si mnyama. Ukitupa kwa Wakikuyu, si Mkikuyu. Ukitupa kwa Maasai, si Maasai. Huyu atakwama. Wazee wakamuuliza sasa mzee tufanyaje? Na Biwott akamwambia Biwott jina imeharibika, hawezi pita hapa Nakuru. Hawezi pewa kura kupita hapa kwetu. Ameharibiwa jina kwa taifa. Akasema sawa. So mzee akasema nimesettle kwa Uhuru juu kati yao wote mwenye naona ni kiongozi ni huyu Uhuru Kenyatta. Mwenye angekuwa kiongozi katawa niko naye Godana the late, lakini Moi akamwambia Waborana hawezi jaa kikombe. So kwa hiyo watu wote Uhuru Kenyatta nimeona ndio kiongozi wa taifa. So I want to ask Uhuru Kenyatta, if Moi analyzed Raila, Kibaki, analyzed Raila, Mudavadi and Kalonzo, and in them he never saw a leader, who are you, Uhuru, to see a leader in these people that Moi didn't see in 202? If Moi is true your political father, he had an option of picking Raila in 202 instead of you. If Moi could have seen leadership in Kalonzo, he could have picked Kalonzo in 202 and not you. He could have picked Mudavadi and not you. Why did he pick you over all the three? Because he saw a leader in you that the three are not. So we want to tell you, sasa umerudisha wale watu Nyayo hakuona kama ni viongozi, wewe umeona ni viongozi. Utakwama, Your Excellency. Asante.
Asante.